Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 2022, tukizidi kukuangazia yale magazeti ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii, na leo tutakuwa nalo gazeti la Champion Ijumamosi, gazeti ambalo limebeba habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti la Champion Jumamosi, habari kubwa inasema hivi: Yanga wambeba Msuva. Unaambia kwamba Simon Happygod Msuva, Yanga wamembeba. Lakini pia ni sikusaulishe ni kwamba siku ya leo kutakuwa kuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 18 utakuwa kutanisha Yanga Sports Club dhidi ya KMC. Ni siku ya leo Ijumamosi saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kuhusiana na ishu ya Yanga kumbeba Simon Msuva mara baada ya kushindwana na Waarabu iko hivi: vigogo waingilia kesi ya FIFA, kwamba vigogo waingilia kesi yake FIFA baada ya kushindwana na Waarabu. So Yanga wanahitaji kumbeba jumla jumla Happygod Simon Msuva. Je, unahisi ni kweli atakubali kujiunga na Yanga, yani kurudi kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania? Basi yote kwa yote, kupitia gazeti la Champion Jumamosi unaweza kusoma kurasa za ndani kabisa na kuelewa habari hii kuhusiana na Yanga kumbeba Simon Msuva na jinsi gani vigogo wameingilia kesi yake FIFA baada ya kushindwana na Waarabu. Lakini pia unaambia kwamba Mayele awaita Yanga kushangilia mabao. Mayele awaita Yanga kushangilia mabao ni katika mchezo wa leo KMC dhidi ya Yanga. Pablo atega mtego mzito kuwamaliza wa Ivory Coast, Waarabu wa Niger wampa jeuri. Yes, kwamba kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco Martins ametega mtego mzito kuwamaliza wa Ivory Coast. Ni wakina nani? Ni akina ASEC Mimosas wa Ivory Coast, mchezo ambao unachezwa kesho. Mambo ndivyo alivyo nchini Benin. Mayele awaita Yanga kushangilia mabao, nadhani nishapita nayo. Weekend Benin, wakienda Benin, champion aachiwe maagizo mazito na Pablo Sima. Lakini pia mambo yanazidi kuwa moto, naambia kwamba mashine ya Orlando yachomoa Morocco Yanga. Mashine ya Orlando Pirates yamchomoa Morocco Yanga. Wakienda Benin, Chama aachiwa maagizo mazito na Pablo Simba. Lakini pia unaambia kwamba kuna mashine moja ya Orlando Pirates, mshambuliaji ambaye huenda akawa mrithi wa Jesus Dukepo Moloko ndani ya timu ya Yanga kwa msimu ujao, yani msimu wa 2022 2023, japo msimu bado haujamalizika. Tukiona kwa sasa Jesus Dukepo Moloko anasumbuliwa na injury ambazo zinamweka nje ya dimba kwa siku kadha wa kadha. Sasa kuna stori za kwamba kuna mchezaji kutokea Orlando Pirates ya South Africa huenda akajiunga na Yanga na akawa mrithi wa Jesus Dukepo Moloko. Kupitia gazeti hilo la Champion Jumamosi lililobeba habari za michezo na burudani, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ama in comment section. See you next time. Bye bye.